Mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu katika chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Hizi ndizo tabia ambazo mwanaume anazipenda kutoka kwa mwanamke. Kumekuwa na aina ya wanawake ambao kila mwanaume angependa kuwapeleka nyumbani kwao kukutana na wazazi wake. Hii ni aina ya wanawake ambao tabia zao zinapendeza na za kumfanya awe mwanamke wa ndoa ya milele. Pia kuna ile aina nyingine ya wanawake ambao kila mwanaume angetamani kuwa nayo. Hii ni aina ya wanawake ambao kila mwanaume ndotoni mwake huwa anafikiria mara kwa mara angetamani wakati mwingine mpenzi wake kuwa na tabia kama hizi. Aidha, aina hii ya mwanamke haimridhishi kimtazamo wa kijamii, kwa mara nyingi huonekana kama aina ya mwanamke ambaye yeyote yule akiwa nayo basi milele atakuwa akiteseka kupata maisha ya umakini katika swala la kifamilia. Tatizo kuu la mwanamke mwenye tabia chafu ni kuwa anaweza wakati wowote kuiteka hisia ya mwanaume yeyote yule. Hivyo basi, kama mwanamke haufai kuacha pengo ambalo linaweza kukufanya wewe kupokonywa tonge mdomoni, kupokonywa umpendaye kwa urahisi. Lazima pia kama mwanamke mzuri ujifunze baadhi ya tabia hizi chafu. Inakulazimu kujifunza kwa sababu wanaume ndo tayari wameshazipenda hizo tabia, na inakulazimu ujifunze ili iwe kinga kwako kutokana na yeyote yule ambaye anaweza kuja kuitatiza himaya yako. Sasa leo nimekuwekea tabia 4 za mwanamke mchafu ambazo kila mwanaume anazipenda. Tabia ya kwanza, mwanaume anapenda mwanamke mtundu. Tuelewane, mwanamke mchafu si yule ambaye anajificha kuonyesha mambo yake anayoyafanya. Hawezi kujifanya kuwa eti hapendi kuangalia filamu za ngono, ama eti anaona haya au anaogopa kwamba anapatwa na uoga kujaribu mitindo mipya ya kufanya mapenzi. Aina hii ya mwanamke huyafanya maisha ya mapenzi kwa mwanaume yeyote yule kuwa ya kufurahia, na hakuna wakati yatakuwa yanaboa hata mara moja. So lazima ujifundishe jinsi ya kuutumia ujanja huu. Tabia ya pili, mwanaume anapenda mwanamke ambaye yuko sexy. Vile ambavyo unavaa, kujifunika maleso nyakati zote ama kuvaa nguo nzito nzito si vibaya kwa mwanamke, lakini pia fahamu kuwa kuna nguo ambazo ukizivaa zitamvutia mumeo. Sasa jaribu kuvaa nguo ambazo zinaweza kumfanya mwanaume wako apatwe na hisia papo hapo anapokuona. Tatu, wanaume wanapenda mwanamke anayependa kujaribu mambo mapya. Yaani mwanamke mchafu kawaida hajizuii kufanya mambo ambayo hajayajaribu kufanya katika maisha yake. Mwanamke kama huyu angependa kujaribu chochote kile, hata kama ni mara moja. So kama mwanamke, chukua nafasi kama hii, ujitokeze kwa dunia, ujaribu mambo ambayo ungependa kufanya lakini unaogopa. Na mwisho, wanaume wanapenda mwanamke msafi na anayejipenda. Kwa hiyo kama mwanamke, ipo haja ya kuwa msafi na kujipenda. Safisha mwili wako, jipende, kuwa na mwonekano mzuri muda wote, kuwa na mwonekano vutivu kwa mpenzi wako, safisha maungo yako vizuri. Unajua kuna wanawake wengine wanaume wanakutana nao mpaka anajilaumu, kwa nini nimekutana naye? Yaani ni mchafu. Nje ana muonekano mzuri sawa, lakini maungo yake ndani ni machafu. Sasa aina hii ya wanawake haipendwi na wanaume. Kwa hiyo ili upendwe, fahamu kuwa wanaume tunapenda wanawake wenye asili ya usafi na kujipenda. Kwa hiyo jisafishe vizuri, pia ujipende. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na wengine wapate kujifunza zaidi na zaidi. Asante. Bye bye.